Baada ya kikosi cha Simba Sports Club kurejea wakitokea Uturuki, kocha mkuu wa kikosi hicho Roberto Oliveira maarufu kama Robertinho ameweka wazi kwamba atakuwa na wakati mgumu katika kupanga kikosi cha timu hiyo kutokana na wachezaji wake kuzidi kuimarika. Robertinho amesema kwamba uimara wa wachezaji hao unatokana na maandalizi mazuri yanayoendelea kufanyika na benchi lake na kuwepo kwa wachezaji bora katika kila idara. Baadhi ya mastaa waliopo kwenye kikosi hicho ni Clatous Chama, Jean Baleke, Sadio Kanouté, Saido Ntibazonkiza, Kibu Dennis, John Bocco, Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Shomari Kapombe. Wengine ambao ni wapya ni Luis Miquissone, Willy Essomba Onana, Clamo Aubin, Chefondo Malone, Fabrice Luamba Ngoma, huku wazawa wakiwa ni Idi Chilunda na David Kameta. Simba walikuwa kambini Uturuki kujiandaa na msimu mpya wa 2023-24 wa mashindano ya ndani na ligi ya mabingwa Afrika, ambapo katika maandalizi yao wamecheza mechi 4 za kirafiki wakishinda 2, sare 1 na kupoteza 1. Mara baada ya kuwasili nchini, Robertinho alisema kuwa timu yake imesheheni wachezaji wazuri, wale waliokuwepo msimu uliopita na wapya ambao wote wamekuwa na uwiano mzuri katika viwango vyao. Alisema wanaenda kuyatumia makundi mawili. Kundi la kwanza liko daraja la juu likiwa na wachezaji bora zaidi kuliko msimu uliopita na kila mmoja akiwa na kiwango kizuri na kuonyesha ushindani mkubwa wa kutaka namba. Anasema hapa kuwa anaipongeza klabu ya Simba, rais wa heshima na watendaji wengine kwa kazi walioifanya, kwa sababu sasa tuna uwiano mzuri wa kufanya mabadiliko ya wachezaji tunapopata majeruhi kwenye kikosi cha kwanza, ambalo ni jambo zuri na la muhimu sana kwa kikosi kipana. Pia ameeleza kuvutiwa na uwezo wa nyota wapya kwenye kikosi akiwemo Fabrice Ngoma ambaye ameonyesha uwezo mkubwa wakiwa Uturuki, huku malengo yao kama timu ikiwa ni kushinda makombe. Alisema anaamini kiwango cha kiungo huyo na anataka kumuona akitumia kiwango chake kutoa mchango katika timu ili wafikie malengo yao ya msimu ujao kimataifa. Alisema kiungo huyo ana CV kubwa ya kuzichezea klabu kubwa Afrika, ana uzoefu wa kucheza michuano mikubwa na hivyo anataka kumuona akikitumia kipaji chake kuipa mafanikio Simba msimu ujao. Anasema hapa kwamba kwa kushirikiana na wachezaji wenzake naamini atafanya mengi makubwa akiwa Simba, huku akitoa nafasi ya kujiandaa zaidi kwa kuongeza mazoezi ya fitness ili awe fiti zaidi ya hapo. Ngoma ni kati ya wachezaji ninaowategemea kuelekea msimu ujao. Nimempa kazi kubwa ya kuhakikisha anaipambania timu kutokana na uzoefu wake wa kucheza michuano mikubwa ya kimataifa. Kwangu sina hofu kabisa. Katika mchezo wa kirafiki tuliocheza, Ngoma aliperform katika kiwango kikubwa na hata hivyo hajaonyesha ubora wake ambao mimi binafsi ninaufahamu, alimaliza kwa kusema kocha huyo Mbrazili.